Elekeza juu ya habari ya wanafunzi wanaoshushwa au wanaoachwa kwenye vituo vya daladala kwa sababu tu daladala inatakiwa kuondoka level city. Hakuna shida yoyote kwa daladala kuwabeba wanafunzi wanne hata kama wakisimama kwenye hiyo daladala ili kuhakikisha wanaenda kusoma. Usiwaache wanafunzi hao kwa sababu hawana uwezo wa kulipa nauli ya mtu mzima, kwa sababu nauli ya mtu mzima ni gharama kubwa kwa mwanafunzi ambaye kila siku asubuhi lazima atoke nyumbani, jioni arudi nyumbani, hataweza kuafford hizo gharama. Lakini la pili, nimetoa maelekezo. Bodaboda niliwapa ruksa ya kuingia katikati ya mji na bajaji niliwapa ruksa ya kuingia katikati ya mji. Naendelea tena kusema hawapasi kubuguziwa wala kukamatwa. Waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi. Kama una bodaboda yako, ingia katikati ya mji Posta, ingia Kariakoo, fanya shughuli zako za kubeba abiria ili ujipatie kipato. Bodaboda na bajaji mtaendelea kufanya kazi hizo, hakuna mtu wa kuwakamata. Kwa nini tunafanya hivyo? Moja, tuna level city upande wa daladala. Abiria wengi wanachelewa kwenda kazini kwa sababu magari hayataweza kuwabeba watu wote, vinginevyo tutarudisha kwenye mrundikano. Lakini la pili, wanajitafutia kipato hao ndugu zangu wa bodaboda, nao ni binadamu kama sisi. Hakuna sababu ya kubaguana wakati nchi ni ya kwao na mitaa yote ni ya kwao.